Amrani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Water Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Tu kwamba walikuwa na bahati leo, lakini sikuwa na shaka hata dakika moja ya mchezo kwamba tunaweza kupoteza pointi tatu leo.
Wewe ni binadamu, una hisia. Kitu gani ambacho umekifurahia leo kwenye mchezo ndani ya dakika 90 hasa kwenye upande wa wachezaji wako?
No, wenzetu walikuja wakiamini kwamba kupoteza kwetu Sudan kunaweza kukawa sehemu ya wao kuitumia kupata matokeo, lakini ambacho kimenifurahisha ni wachezaji wetu kutoka na kuhakikisha wanalinda heshima ya timu yao, lakini kuhakikisha wanalinda heshima ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga leo.
Unazungumziaje goli la Stephane Aziz Ki?
World class moment of brilliance.
Makamo, Mgunda kama amekuwa mgumu kwenu hivi,
Hapana, Mgunda tumekuwa tukimfunga mara nyingi. Mara nyingi Mgunda tunamfunga. Ana bahati tu leo hapa.
lakini kama amewasumbua
Hapana, hapana. Dakika 90 ukiziangalia, watakaokuwa wamefanya analysis ya ball position na shoots whatever, nadhani utaona nani alikuwa yuko juu leo.
yani, mbona leo kama amekuwa mgumu kupata alama tatu kutoka kwake?
Inatokea, lakini tulipanga kuchukua pointi tatu, tulifanya kila jitihada uwanjani kuhakikisha tunazipata pointi tatu. Bahati haikuwa kwetu leo.
Makamu, nataka nifahamu siri ya Yanga tangu msimu wa 2019 2020, Simba hajawahi kutamba kwenu kwenye ligi kuu. Manake katika michezo sita ambayo mmecheza tunaweza kuona nyinyi mmeshinda mitatu na leo amepata sare ya tatu. Kuna siri gani hapo? Unaweza kutuambia?
Ni kuandaa timu nzuri, wachezaji wazuri, kuwa na mshikamano, umoja ndani ya Yanga. Na bahati nzuri sana, samahani, bahati mbaya sana, wenzetu hawajawahi kutufunga tukiwa tuko timu moja kama Yanga, kwa maana ya uongozi, wachezaji, wapenzi na mashabiki wa Yanga. Hawajawahi kutufunga.
Wanawafunga kutakuwa na kimgogoro fulani.
Wakiwa wanatuvizia, wanarusha mawe. Wanatuvizia warushe mawe tu. Hawajawahi kutufunga tukiwa wazima.
Jana Simba Queens amewafunga goli 2-1.